Usiposimama kutengua ile laana uliotamkiwa, itafuatilia maisha yako, itafuatilia kizazi chako, itafuatilia biashara yako, itafuatilia kazi yako. Wewe unanitazama huko, unafanya kazi katika serikali, unafanya kazi kwenye kampuni, unafanya kazi umejiajiri. Kumbuka, usiposimama kutengua laana ulizotamkiwa bila wewe kujua, zitakuharibu. Unapoingia msimu mpya wa mwaka 2022 katika majira mapya haya, sema na Mungu akusaidie. Sema na Mungu akusaidie. Unapoweka akiba ya vitu tofauti katika maisha yako, unaweka akiba ya biashara, unaweka akiba ya kazi nyingine, unaweka akiba ya kujenga nyumba za kupangisha, unaweka akiba ya vitu tofauti tofauti. Mwambie Mungu akutangulie, kwa sababu maadui ni wengi, kwa sababu watesi ni wengi, kwa sababu wako wanaokushambulia unapolala, unapoamka, wako wanaokushambulia unapotembea kwenda kazini, wako wanaokushambulia umelala usiku, wanawanganyia nyumba yako, unalala usiku, wanaroga biashara yako, wanakuangia usiku. Simama na Mungu hatakusaidia. Unapoanza huo msimu mpya mwaka 2022, usiruhusu maneno yaliyotamkiwa ya laana ya kuharibu, maneno yaliyotamkiwa ya kipepo yadhoofishe maisha yako. Anza na Mungu, tembea na Mungu, Mungu atakushindania. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kukaribisha tena katika kipindi hiki cha Saa ya Ushindi katika Kristo. Kipindi hichi kitakuwa kinakujia kwa kila siku mchana na jioni. Na kukaribisha upate kusubscribe, kulike na comment. Yako mambo mengi sana ambayo Mungu ameweka ndani yangu na ningependa tujifunze kwa pamoja. Siku ya leo tutaenda kujifunza somo linalosema kushinda vita vya kiroho vinavyozuia mafanikio yako. Kushinda vita vya kiroho vinavyozuia mafanikio yako. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Mungu ametuweka hapa duniani kwa ajili ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza amezungumza kwamba tuzae tukaongezeke. Jambo la pili, tukamtumikia Mungu. Jambo la tatu, tukamiliki vilivyoko katika hii dunia. Sasa hebu twende tukasikilize kwanza maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake. 42 inasema, hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Lakini Daudi, tukisoma mstari wa 45c inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliyemtukana. Kabla ya kuanza kipindi chetu, wacha nimshukuru Mungu. Jehova Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa jioni ya leo. Asante kwa neema hii ambayo umetupa kwa mwaka huu 2022. Ni wengi sana waliotazamia kuuona huu mwaka lakini imeshindikana. Naitakasa kwa damu yako Yesu Kristo, natakasa madhabahu hii kwa damu yako Yesu Kristo. Mungu uliye mwaminifu kwetu na Mungu uliye mwokozi wetu, tusaidie tupate kuyajua makusudi yako tunapojifunza neno. Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu linasema kushinda vita vya kiroho vinavyozuia tusifanikiwe.
Nataka nikwambie kitu kimoja, mtazamaji wangu. Mwanzoni mwa msimu huu tunaoanza wa mwaka 2022, Mungu amekusudia katika maisha yako ufanikiwe. Mungu amekusudia maisha yako yote ufanikiwe. Huu ni msimu mpya ambao tunauanza mwaka huu 2022. Ni majira ya miezi ya mwanzo. Katika majira haya ya miezi hii ya mwanzo, tunahitaji Mungu ili tufanikishe ndoto zetu. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba kipindi tunapanga mipango yetu ya kufanikiwa, shetani mwenyewe anapanga mipango ya kutukwamisha. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba Mungu anakuwazia mazuri, Mungu anakuwazia mema. Nataka nikwambie jambo hili ya kwamba Daudi alipokuwa ametumwa na baba yake kwenda kuwasalimia ndugu zake waliokuwa katika vita, ambao walikuwa ni kaka zake, Daudi alipofika kwenye ngome alikuta mtu mmoja ambaye alikuwa na kiburi na jeuri katika ile ngome, naye alikuwa ni Goliati. Goliati alikuwa katika kambi ya Wafilisti ambao walikuwa wametoka kwenda kupigana na Israeli. Kwa kiburi alichokuwa nacho, kazi yake ilikuwa ni kuwatukana Israeli kila siku. Ndipo Daudi aliposikia yale maneno na akakasirika. Alichokifanya ni kuamua kuingia katika vita. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukawa umepanga mipango mizuri ya kimaisha mwaka huu 2022. Umepanga kufanya biashara kubwa. Umepanga kujenga nyumba yako nzuri. Umepanga kufanya jambo lolote lililo zuri. Lakini shetani anachokiwinda kwako ni kutokufanikisha. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinawindwa katika Israeli. Israeli ilikuwa ni taifa ambalo Mungu amelibariki kwa kila kitu. Lakini maadui walikuwa wanajipanga kila itwapo leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Israeli isiweze kusonga mbele. Ndivyo ilivyo leo katika maisha yetu tunayoishi. Unafanya kazi, weka mpango na mkakati mzuri wa kuboresha kipato chako. Msimu huu tunaoanza wa mwaka 2022, katika majira haya, tunamhitaji Mungu tusonge mbele. Tunamhitaji Mungu tupate kufanikiwa. Ndugu yangu, nataka nikwambie jambo moja ya kwamba weka akiba ya vitu tofauti. Weka akiba ya vitu tofauti. Unaweza kusema kwa nini nakwambia hicho kitu? Nikwambie, katika majira ambayo Wafilisti walikuwa wametoka kwenda kupigana na Israeli, walikuwa tumaini lao ni katika silaha, walikuwa tumaini lao ni katika mavazi ya kivita waliokuwa nayo. Hawakuwa na tumaini na Mungu, walikuwa wanatumainia miungu yao. Lakini Daudi ambaye yeye amekuwa akimtumainia Mungu katika maisha yake yote, kazi yake ilikuwa ni kumtumaini Mungu. Unafanya kazi mara popote pale, weka akiba ya vitu tofauti. Uko kwenye kampuni, tengeneza mradi wako pembeni. Upo unafanya biashara, fungua tawi jingine mahali popote. Kuna kipindi kinakuja ambacho kitakuwa ni kigumu sana katika maisha. Kitakuwa ni kipindi cha kutumia akiba ulionayo. Nafikiri unayenitazama na kunisikiliza, unaweza kukumbuka hii miaka miwili iliyopita kuanzia 2019 mpaka 2022, 2020, 2021 na 2022, ulitokea ugonjwa wa corona. Watu wameteseka, watu wamekufa. Waliokufa si kwamba walikuwa ni wagonjwa wote, wengine ni kwa sababu ya njaa. Nataka nikuambie kitu kimoja katika msimu huu mpya tunaoanza, weka akiba ya vitu tofauti tofauti. Kuzungumzia kuweka akiba ya vitu tofauti tofauti, namaanisha kwamba weka miradi mbalimbali katika huu msimu mpya. Haya ni majira mapya ya mwaka 2022 na ni miezi ya mwanzo. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba Unapokuwa unajiandaa kuweka akiba mpya, kuweka akiba ya vitu tofauti tofauti, shetani naye anaandaa. Moja ya vitu ambavyo vinasababisha watu wasifanikiwe katika maisha yao ni pamoja na laana ambazo zinatamkwa katika maneno ya vinywa vya watu. Kwanza nikupe tafsiri ya laana ni nini. Laana ni neno au sentensi inayotaka au inayodai itokee adhabu au uharibifu juu ya mtu au ya kitu au jambo fulani. Narudia. Laana ni neno au sentensi inayotaka au inayodai itokee adhabu au uharibifu juu ya mtu au kitu au jambo fulani. Laana inapokuwa imetamkwa, lengo lake ni nini? Lengo lake ni kuharibu. Lengo lake ni adhabu. Lengo lake uharibikiwe. Unapokuwa unajiandaa katika msimu huu wa 2022 kuweka akiba mpya, na kushauri mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, omba kufuta maneno ya laana yaliyotamkwa kwako, kwa sababu laana ni sentensi au maneno yanayotamkwa yakiwa katika hali fulani ya kukupa adhabu wewe. Unaweza kusema kivipi? Tukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 22, katika Hesabu sura ya 22, ningeweza kuitaja kwa kichwa, lakini tusome na wewe msikilizaji wangu. Katika Hesabu sura ya 22 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, anasema, lakini wacha tuanzie mstari wa kwanza, twende haraka haraka. Inasema hivi: kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambalale ya Moabu, ng'ambo ya pili ya Yoabu, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka kama ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Peori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka katika Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu aliita mtu kwa ajili ya kuwalaani wana wa Israeli. Kwani huyu Moabu awaambie hao wazee wa Midiani kwamba hawa Israeli wana nguvu, tutafute mtu wa kuwalaani. Aliajiriwa Balaki ambaye alikuwa ni mganga kipindi kile kwa ajili ya kuwalaani wana wa Israeli. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu tunayoishi. Unatafuta pesa, umefanya biashara, lakini kuna watu ambao kazi yao kutamka maneno ya laana kuharibu maisha yako. Wako watu kazi yao ni kulaani. Usipobatilisha yale maneno yatakuadhibu, yatakuadhibu. Tumeona katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Mfilisti anamlaani Daudi, anamwambia na kulaani kwa miungu yetu. Samueli wa kwanza sura ya 17 anasema Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Kuna watu ambao miungu yao inafanya kazi, wakilaani maneno yanakupata. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema laana haimpati mtu bila sababu. Kama laana haimpati mtu bila sababu, ni jambo gani tufanye katika maisha yetu?
Ni pamoja na kumwambia Mungu, nafuta hizo laana napoingia katika msimu mpya, msimu wa mwaka wa 2022, ili Bwana akutangulie, ili Bwana akuokoe, ili Bwana akuponye katika maisha yako yote. Huu ni msimu mpya wa mwaka 2022. Unapokuwa ukiweka akiba ya vitu tofauti tofauti, unamhitaji Mungu kumwambia Bwana nitangulie, Bwana niokoe, Bwana nafuta laana na maneno niliyotamkiwa katika maisha yangu yote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watesi wetu wamekuwa ni wengi, wanatuwinda kwa ajili ya kutuangamiza. Ngoja nikwambie kitu kimoja, labda nikutamkie, nikwambie basi, kazi ya laana ni nini? Kazi ya laana ni nini? Kazi ya laana ni kumpinga mtu ili kumdhoofisha kiroho apate kushindwa kimwili. Unapokuwa umetamkiwa laana, kazi yake laana ni kukupinga. Inaingia katika vita vya kupinga kiroho isifanikiwe kimwili. Mfilisti alitamka laana kwa Daudi. Alipotamka laana kwa Daudi, lengo la laana ilikuwa ni kumpinga Daudi asifanikiwe kivita. Nakumbuka Daudi alikuwa ameshapakwa mafuta kuwa mfalme. Kwa maana angeshindwa Daudi asingefika kwenye destination ya maisha yake, asingeweza kuongoza Israeli kama mfalme. Yale maneno Daudi alichokifanya, aliyatengua kwa neno. Anamwambia hivi yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia kwa wewe kwa jina la Bwana majeshi, Mungu wa Israeli uliye mtukana. Kwamba Daudi alipojua ametamkiwa maneno ya laana, aliyatengua yale maneno kwa neno la Bwana. Nataka nikwambie kitu kimoja unanitazama, ya kwamba laana ulizotamkiwa zitangue kwa neno la Bwana. Usikubali zitese maisha yako. Unapokuwa ukiweka akiba ya vitu tofauti tofauti, unaweza ukaona fedha, unafungua duka jingine, unafilisika. Hujawahi kuona watu wamekuwa matajiri, lakini mwisho wake unabaki wanamaliza kwa kufilisika. Ni kwa sababu unakuta kuna laana iliyotamkwa na mababu ambayo inafuatilia maisha yao wasifanikiwe. Wako watu wengine unakuta wanasoma. Nimekuwa nikisikiza mama mmoja anatoa ushuhuda na lia. Anasema mwanangu alipopata division 2 akafariki, akajiua. Ni kwa sababu target yake ilikuwa kupata division 1. Kipindi anajiandaa kujiua, shetani hakumpa nafasi ya kufikiria kwamba wewe umepata division 2, kuna waliofeli wakapata division 4, kuna waliofeli wakapata division 0, kuna waliofeli wakapata division 3. Ni kwa sababu alikosa neno la Mungu la kumtia nguvu. Na kuletea neno la Bwana mchana wa leo unayenitazama, ya kwamba Mungu anakupenda kuokoe katika maisha yake. Mungu anakupenda kuokoe katika kizazi hiki cha msimu mpya mwaka 2022. Futa maneno ya laana uliyotamkiwa. Futa maneno ya laana yanayotamkwa kwa ajili ya kuzuia maisha yako. Najua Mungu anatuwazia mazuri. Mungu anatuwazia mazuri. Usiposimama kutengua ile laana uliyotamkiwa, itafuatilia maisha yako, itafuatilia kizazi chako, itafuatilia biashara yako, itafuatilia kazi yako. Wewe unanitazama huko, unafanya kazi katika serikali, unafanya kazi kwenye kampuni, unafanya kazi umejiajiri. Kumbuka, usiposimama kutengua laana ulizotamkiwa bila wewe kujua, zitakuharibu. Tunaishi na watu wanatuchukia, wanatuwekea chuki katika maisha yetu. Nini tufanye? Ni kusimama na Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Ni kusimama na Jehova Mungu aliye hai. Daudi alisimama na Mungu akamshindia. Daudi aliposimama na Mungu, vita alishinda. Oh, haleluya. Kwambie kitu kimoja, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Unapoweka akiba ya vitu tofauti mwaka 2022, mtangulize Mungu katika maisha yako. Mtangulize Mungu katika msimu huu mpya. Mtangulize Mungu akushindie. Karabo si karababa. Rabo si karamama. Yanderebo korababa. Unapoanza huu msimu mpya mwaka 2022, usiruhusu maneno yaliyotamkiwa ya laana ya kuharibu, maneno yaliyotamkiwa ya kipepo yadhoofishe maisha yako. Anza na Mungu, tembea na Mungu, Mungu atakushindania. Naenda kumalizia kwa kusema kazi ya pili ya laana. Kazi ya pili ya laana ni nini? Ni kuondoa upinzani wa kiroho ya kimiungu inayokusaidia ili madhara yaliyokusudiwa yakupate. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 17 ukasoma mstari wa 43 unasema hivi, mstari wa 43 unasema hivi: Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Oh, haleluya. Unajua, kwa kawaida watu wote mmekuwa mkitazama, wanasema ukitaka kumpiga mbwa kamata fimbo, kamata fimbo. Ukimpiga mbwa kwa fimbo, akiona umekota fimbo anakimbia. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu, ya kwamba upinzani wa kiroho kimiungu, miungu iliyokusudiwa ili kupeletea madhara yaliyokusudiwa, usiposimama na fimbo, usiposimama na fimbo kuiondoa, haitaondoka. Ukisimama na fimbo utaiondoa hiyo miungu. Fimbo ni neno la Bwana. Fimbo ni kumwomba Mungu aliye hai. Fimbo ni kumwomba Mungu aliye hai. Kama una nguvu za kuomba, namba zinapita pale kwenye skrini. Nipigie tuombe pamoja. Mungu ametuita kwa ajili ya kufarijiana. Inawezekana huna nguvu, hujui namna ya kuomba. Piga hizo namba, nitakusaidia upate kujua namna ya kuomba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuokoa. Aliyewaokoa Israeli walipita katika mateso, atakuokoa na wewe pia. Aliyewaokoa Israeli na Wafilisti atakuokoa na wewe pia. Rabosika ramama riamanderebosi. Naenda kumalizia kwa kusema kwamba unapoingia msimu mpya wa mwaka 2022 katika majira mapya haya, sema na Mungu akusaidie. Sema na Mungu akusaidie. Unapoweka akiba ya vitu tofauti katika maisha yako, unaweka akiba ya biashara, unaweka akiba ya kazi nyingine, unaweka akiba ya kujenga nyumba za kupangisha, unaweka akiba ya vitu tofauti tofauti. Mwambie Mungu akutangulie, kwa sababu maadui ni wengi, kwa sababu watesi ni wengi, kwa sababu wako wanaokushambulia unapolala, unapoamka, wako wanaokushambulia unapotembea kwenda kazini, wako wanaokushambulia umelala usiku, wanawanga nyia ya nyumba yako, unalala usiku, wanaroga biashara yako, wanakuangia usiku. Simama na Mungu atakusaidia. Mungu akuponye na kuinua. Jehova Mungu uli hai. Namwombea msikilizaji wangu na mtazamaji wangu anapoingia msimu huu mpya, Mungu umtangulie. Jehova mwinulie maisha yake. Naenda kinyume na nguvu za giza zilizosimama kwa ajili ya kuharibu maisha yake. Nasimama kinyume na roho za kipepo zilizotumwa kuharibu maisha yake. Mungu mtasaidie. Mtazame mama huyo anapita kwenye madeni. Mtazame baba yule anapita kwenye madeni. Shida na tabu na dhiki zinazomsumbua. Nasimama kinyume katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Asante Yesu Kristo kwa kumwokoa mtumishi wako. Ninamwombea neema, Bwana ukamponye. Kama una shida, unahitaji maombezi, piga kwa simu au nitumie ujumbe, nitakupigia kwa namba inayopita hapo chini ya skrini yako. Mungu akubariki. Huwe na siku njema unapoingia katika msimu mpya wa mwaka huu 2022. Mungu akutangulie na kulinda. Wacha nikuombee, nikutamkie baraka. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufariji. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu mwenye enzi sasa na siku zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, namwombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Jehova, umtangulie katika kazi zake zote ambazo anaenda kuzifanya. Mwinulie nguvu mpya ya ushindi dhidi ya maadui zake, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Nasema asante, nasema asante, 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 asante. Nasema, nasema.